Sahaba alimuilia Mtume akamwambia, ya Rasulullah, niambia haki yangu kwa mamako au kwa mamangu, ni haki ya kumtii. Mtume akamwambia, ummuka, mtii mamako, msikize mamako. Sahaba akamwambia, kisha mamako mara pili, kisa mamako mara tatu, ummuka ummuka ummuka, thumma abuka, kisha baba yako. Ndio tukaambiwa sisi, wawasaina linsana biwalidaihi, mwanadamu tumemuhusia wazee wake wawili. Kisha akatubainia Mola, hamalathu ummuhu wahnan ala wahn, mama alimtukua udhaifu juu ya udhaifu, shida juu ya shida, taabu juu ya taabu. Wa fisaluhu fi amain, mpaka kumaliza kumnyonyesha na kumzaa muda wa miaka miwili. Miaka miwili leo yule mtoto huwa hayaoni yale yaliyompata mama. Ndio tukausiwa zaidi sisi kumsikiza mama. Ukafanya lolote la kumkosea babako, kuna hatari ya neno la Mola lilotuambia, fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu nafsi zenu ukamwasi babako, msidhulumu nafsi zenu ukamwasi mama yako, mbali kumwasi Mwenyezi Mungu.